Usikose kufuatilia vipindi vyetu vinavyoletwa kwako na Maranatha Gospel Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.
Warumi 8:11. Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Yesu Kristo katika wafu ataihuisha miili yetu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani mwetu. Sema amina kwa jina la Yesu. Hapa lazima uelewe, Yesu anamkuta mgonjwa amelala miaka 38, naye anasema Baba, kama wafuavyo wafu, Baba, kama wafuavyo wafu. Mwana wa Adamu au mwana anayo nguvu ya kufufua. Kama Bwana hauishavyo waliokufa, vivyo hivyo na mwana anawahuisha wale awatakao. Ninayo imani jioni ya leo, wako watu ambao mnatembea na magonjwa, mnatembea na mateso, mnatembea na hali ya kufa. Leo ni siku yenu ya kufufuliwa, kwa sababu Yesu yuko mahali hapa kuyafufua matumaini yaliyopotea, kufufua ndoa zilizokufa. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Biblia inasema huyo mgonjwa aliyelala miaka 38, Yesu akamwambia wataka kuwa mzima? Wakati baada anababaika, akamwambia uwe mzima. Na jioni ya leo wako watu mmeingia hapa mnababaika, lakini nawatangazia bado kitambo kidogo mtaondoka mkiwa wazima katika jina la Yesu Kristo. Sababu ya kuondoka na tabu haitaendelea juu yako. Sema amina yenye nguvu. Yesu akawaambia uwe mzima. Nami jioni ya leo nakwambia uwe mzima. Beba godoro lako uende. Maisha yako kuna vitu ulivilalia. Bwana leo hataki ulalie tena. Inawezekana una mipango yako iliilalia, una maono yako uliyalalia. Miaka 38 jamaa amelala kwenye godoro. Wako watu ambao wana miaka kama hiyo, hawana wanachomiliki, hawana wanachotawala. Wapo. Leo natangaza sio siku ya kulala. Biblia inasema huu ni wakati wako wa kuamka mama, huu ni wakati wako wa kuamka dada, huu ni wakati wako wa kutoendelea ukaa kwenye godoro. Godoro la umaskini achana nalo, godoro la magonjwa achana nalo, godoro la ulevi achana nalo, godoro la uchovu achana nalo. Wako watu mna magodoro tangu mzaliwe, upo kwenye godoro, unaimba wimbo ule ule, Januari ule ule, Februari ule ule. Natangaza leo tunafunga hayo magodoro yao, leo tunakunja hayo magodoro yao. Nasema hayo magodoro yaliyokubeba hayatakubeba tena. Ulibebwa na godoro, godoro la magonjwa halitakubeba tena, godoro la madeni halitakubeba tena, godoro la kansa halitakubeba tena, godoro la mabaya halitakubeba tena. Yesu akamwambia godoro lililokubeba sasa likunje, nenda zako, nenda zako, nenda zako. Nasema nenda zako, nasema nenda zako. Ulivyokwama sasa yatosha, sasa yatosha, sasa yatosha. Sema wewe godoro uliyenibeba leo, leo hutanibeba tena. We mateso uliyenibeba leo hutanibeba tena. Chapa makofi ya shangwe na vigeregere kwa Yesu Kristo. Wako watu mlibebwa na waganga wa kienyeji, sasa hawatakubeba tena. Huu ni wakati wako wa kuyabeba yaliyokubeba, hoyabeba yaliyokubeba. Utamwambia Baba, sasa imetosha. Biblia inaniambia yule mgonjwa akabeba lile godoro akaanza safari. Nami naiona mama, safari yake inafunguliwa, safari ya ndoa yako, safari ya biashara yako, safari ya huduma yako, safari ya upako wako. Akaanza kutembea.
Watu wanamshangaa yule tuliyemlaza miaka 38 sasa anaonekana. Sikiliza nikueleze, huu ni wakati wako wa kuonekana mbele ya watu. Huu ni wakati wako wa kuonekana mbele za watu. Narudia Kiswahili, umekaa kwenye nyumba, sasa toka kwenye hilo chumba. Huu ni wakati wako. Nuru yako dada, nuru yako mama inakwenda kupambazuka. Dawa yake ipambazuke, biashara yake ipambazuke, huduma yake ipambazuke katika jina la Yesu. Yule godoro likabebwa, watu wakamkuta yule mgonjwa amebeba godoro, wakamuuliza imekuwaje? Akawaambia, aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia nibebe godoro, aliyenifanya kuwa mzima ndiye anayenibariki leo. Watu watajiuliza imekuwaje dada tuliyemfunga asiolewe sasa amevaa shela? Waambie sasa, aliyefanya kuwa mzima ndiye aliyenipa shela, ndiye aliyenipa kalama, ndiye aliyenipa karama, ndiye aliyenipa kipawa. Wako watu wanafikiria kwamba wewe hautainuka. Natangaza, huu ni wakati wako wa kuinuliwa dada, huu ni wakati wako wa kuinuliwa kaka, huu ni wakati wako wa kutoka kwenye matatizo kwenda kwenye baraka. Yule mgonjwa akayabeba matatizo kwenda kuyabwaga pembeni. Na jioni ya leo, tupa hayo matatizo, tupa hiyo misiba, tupa hayo magonjwa, tupa hayo madeni, tupa hiyo kansa, isikubebe tena, isikubebe tena, isikubebe tena. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu Kristo. Bwana anamuuliza yule mnyonge, je, wahitaji kuwa mzima? Yule mgonjwa anahitaji kuwa mzima. Bwana huwainua wanyenyekevu. Bwana huwasaidia wanaomtafuta mchana na usiku. Ndani mwa maombi haya, rafiki zangu, tunataka Bwana leo atuishe wale ambao tumepoteza kalama na vipawa. Bwana arejeshe karama zetu. Bwana arejeshe kipawa chako. Yote uliyopokonywa na adui leo Bwana ayarejeshe. Wako watu mbalimbali ambao maisha yenu yamekamatwa na adui. Mko vitandani mmelala. Wengine wamelaza maisha yako, wengine wamelaza ndoa yako, wengine wamelaza elimu yako. Huna ustawi kwenye maisha. Leo nakutia moyo, ni wakati wako wa kuamka. Usiku umeendelea sana, sasa ni wakati wako wa kuchangamka ili Bwana akuinue tena. Sema, Bwana Yesu, naomba uniinue, naomba unirejeshe kalama na kipawa. Bwana Yesu, wako watu waliiba kalama yangu. Bwana Yesu, naita sasa unirejeshe. Wako walionilaza kwenye magodoro ya kiganga na kichawi, leo, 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 leo ninatoka kwenye hayo magodoro. Inua mikono yako juu, tulia. Baba Kristo Yesu uliye Mungu wa kweli na wa uzima, Baba, naomba rehema yako, uturehemu, utusamehe, ututakase, utusafishe kwa damu yako iliyomwagika pale msalabani. Bwana, leo ni siku ya urejesho. Wako watu wameibiwa kalama zao za rohoni, wengine wameibiwa huduma, vipawa vyao vimechukuliwa, wanavitumilia watu wengine. Saa hii naapisha, yeye aliyechukua karama yako amefanya exchange, amechukua ulichokuwa nacho kibali, amejiwekea mwenyewe. Leo Ninaiapisha kuzimu, ninaiapisha mamlaka ya giza. Wewe uliyeibiwa kalama, piga kelele, achiliwa kwa jina la Yesu. Itika, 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 uliyeibiwa kalama. Namuona dada alikuwa na kalama ya uimbaji, wamechukua wajanja, wanaimbia miziki sasa. Toka, achilia kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Inua mikono, naongelea mambo ya rohoni kwanza. Yuko mtu alikuwa na kipawa cha kuomba, leo umezima, umebaki kapi, huwezi kuomba tena, nguvu imekwisha. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Inua mikono yako. Pale nyuma waliiba karama yako, roho ya maombi imeibiwa kwa damu ya mwana-kondoo. Walikuibia karama, walikuibia kipawa. Inua mikono yako sasa, wanapigwa operation, operation kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Narejesha sasa karama yako, kipawa chako, kipawa chako, kipawa chako, shoto kulia kwa moto yakasairabo. Inua mikono, waliiba karama yako, waliiba kipawa chako, piga kelele, shoto kulia kwa moto, shoto kulia kwa moto. Watu hawa ni watu walioibiwa, ni watu waliofichwa, wameficha karama yako, wanafanyia mambo yao. Shoto kulia kwa moto. Inua mikono. Namuona dada pale Tambaimba, waliuza karama yako, waliuza kibali chako, hauwezi kuonekana, wamekuuza, wamekuuza, wameuza sura yako, wameuza sura yako. Inua mikono, huu ni wakati wako, huu ni wakati wako, huu ni wakati wako. Inua mikono yako, Bwana anapita. Shoto kulia kwa moto, shoto kulia kwa moto, shoto kulia kwa moto. Yuko mwanafunzi walinunua akili yako, wanasomea watu wengine, sasa anapiga aliyechukua akili yako, aliyechukua akili yako pale kwenye masomo, pale sekondari, pale chuo kikuu, anaachilia yakaba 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 ya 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 yakasakaba yakasika yasaira mori katika jina la Yesu. Yakata karabaira, yakata karabaira, yakata karabaira, yondorobo sairaba. Inua mikono, hilo jeneza, hilo jeneza, ina mikono, pasua majeneza, pasua majeneza yao, pasua majeneza yao, pasua majeneza yao. Inua mikono, pasua. Omba dada, kuomba kwako, kuomba kwako, kuomba kwako, kuomba kwako, kuomba kwako, kuomba kwako, kuomba kwako. Inua mikono, omba, kamata kwa moto, kamata kwa moto. Pambana sasa, pambana sasa, pambana sasa, pambana sasa, pambana sasa. Waliokuzika wanapigwa sasa. Inua maisha yako, omba sasa. Kataa jeneza, kataa jeneza, kataa jeneza. Rakatakasai, yakatakasai. Inua mikono yako, inua mikono yako. Operation mama, operation dada. Walikushikilia wachawi na waganga, kila pando la kichawi, kila pando la kiganga linaondoka, linaondoka, linaondoka. Hilo godoro, godoro la mateso likatae sasa, topa nje sasa, kataa sasa. Walishikilia karama yako, walishikilia ndoa yako, walishikilia ndoa yako, walishikilia usiolewe. Inua mikono. Namuona dada ameshikiliwa njia panda, wameshikilia pete yako, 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 pete yako ilishikiliwa. Inua mikono, omba rafiki, omba rafiki. Soriaba.
Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti channel yetu.